Asante sana kwa wewe ambaye umekuwa ukihabarika ukiwa nasi. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Mchezaji Keisali Manzoki amesema viongozi wa Simba walifanya kila kitu kinachowezekana ili aje Simba, lakini watu wenye roho mbaya hawakutaka. Najua kuna watu wengi walikuwa wanawaza mimi ninaweza kuvaa rangi za kinyoka nyoka, lakini Simba anabakia kuwa Simba. Akiongea kwenye mkutano mkuu wa Simba siku ya leo, Manzoki amesema mimi ni mwana Simba na kama kuna klabu Afrika ambayo ninaweza nikacheza ni Simba tu, hakuna kingine. Keisali Manzoki ni mchezaji wa Afrika ya Kati mwenye asili ya Congo DRC ambaye alikuwa anacheza Vipers Sport Club ya Uganda na baadaye Simba kuhusishwa kumsajili kwa 90%. Kila kitu kilienda sawa. Dakika za mwisho wakati Simba wako katika mazungumzo na Vipers Sport Club wakashindwana. Wakati huo mchezaji wa Simba wakiwa wamemalizana kwa kuwa alikuwa na mkataba wa Vipers, basi ikaamua kumuuza kwenda klabu ya Dalian Pro ya ligi kuu nchini China. Mambo ni mazito kweli kweli. Unaambiwa Manzoki anaipenda Simba kweli kweli, humwambii kitu kuhusu klabu ya Simba, na ndio maana siku ya jana kwenye game ya Coastal Union dhidi ya Simba alikuwepo viwanja vya Mkapa na ameshuhudia kabumbu safi kabisa, ambapo klabu ya Simba iliibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1. Nini maoni yako? Na je, ni kwa nini amesema asingeweza kuvaa jezi ya manyoka nyoka, ambapo moja kwa moja imetafsiriwa ya kwamba amewapiga dongo klabu pinzani ya Simba, kama ambavyo tunafahamu si wengine ni klabu ya Yanga. Dondosha maoni yako kwenye comment section.